Kwa tunaofuatilia familia yenye drama zaidi nchini Tanzania, familia ya Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla, tunaelewa hili jambo ambalo tunataka kulizungumza sasa hivi. Bwana Esma Platnumz amekuwa na mfululizo wa kugombana na mawifi zake. Yaani kuona kwamba yeye bwana hawaendani kabisa na mawifi. Lakini pia Mama Dangote hawaendani kabisa na wakwe zake ambao Diamond Platnumz amekuwa akimletea. Tuanze na Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa mmoja kati ya mademu ambao Diamond Platnumz aliwapenda mno na walikuwa na ndoto kubwa sana. Lakini pia kuna moja kati ya interview ambao ameifanya Wema Sepetu akazungumza kwamba walifikia hatua mpaka ya kula kiapo cha uaminifu cha damu kabisa, yani huyu kajikata na huyu kajikata. Kwa hiyo wakaweza kuwa na kiapo cha uaminifu kwamba endapo ataachana lolote liwakute, lakini bado waliweza kuachana. Lakini chanzo cha kuachana kwao inasemekana kwamba ni familia tu, kwamba haikuwa na interest na mapenzi yao na vitu vingine kama hivyo, ingawa wao wenyewe pia walikuwa na drama zao za kufumaniana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia akaja kuna binti mmoja anaitwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady, kumbuka tu kwamba by the time ambayo Zari anakutana na Diamond ilikuwa ni siku chache tu kabla ya kifo cha Ivan Don ambaye ni alikuwa mume wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wakakutana na Diamond, mambo yaka happen haraka haraka. Akaanza kuishi naye, akampiga mimba yake. Akatrend sana hapa Bongo, lakini ukaanza kutengeneza timu Wema, timu Zari. Kwa hiyo watu wakawa wanachambana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lakini Zari mwisho wa siku aliwini ile battle na akawa mke kabisa wa Diamond Platnumz, yani mtu wa kabisa wa nyumbani wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakaendelea kuishi, wakazaa mtoto wa pili, ndo lakini baadaye akatokea Hamisa akavuruga lile jambo. Akatokea Hamisa akavuruga kabisa lile jambo. Na hicho kikawa ndio chanzo cha kuachana na Zari the Boss Lady. Hamisa akavuruga lile penzi na Hamisa mwenyewe pia akapigwa chini, kwa sababu Hamisa alizaa mtoto, alipata ujauzito ule akawa analazimisha kwamba Diamond awe ndo baba wa ule ujauzito. Hiyo ilikuwa ni baada tu ya kushuti video ya Salome, kama unakumbuka ile video ya Salome. Kwa hiyo ikawa kuna sintofahamu pale. Diamond anataka akubali au akatae, yani haelewi kama akubali au akatae. Lakini baadaye akakubali kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba mtoto yule mimi ni wa kwangu na nini, yani mimba ni ya kwangu na nini. Kwa basi Zari akatimua zake akaanza kuishi na Hamisa. Hamisa drama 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 huku na huku, ambao mama mkwe hamtaki, yani mama mkwe hamtaki Hamisa hata, yani hata kuchongesha. Ndivyo ninavyokuambia. Hamisa hata na kachumbari hamtaki. Kwa nini hamtaki? Yani shida inakuja hapo. Huyo nani huyo Esma kaanza kumfanyia vishindo wifi yake huku na huku kuna huku, mpaka voice note ikavuja kwamba anamruga Diamond, sijui anafanya hivi na nini. Mambo yakawa ni mengi, heka heka zikawa nyingi, mpaka Hamisa penzi lile. Lakini bwana, chanzo ni familia. Yote hayo kaja binti wa watu anaitwa Tanasha kutoka Kenya, ana ujauzito. Kuna mtoto anaitwa Nasib Junior, copy and paste with Diamond Platnumz. Kaishi Bongo. Kampenda sana Diamond na nini, lakini hawakudumu kabisa. Familia inasemekana ni changamoto, familia ya Diamond Platnumz. Baada ya Zari kulikuwa na nani tena? Kulikuwa na Zuchu. Baada ya Tanasha Donna kulikuwa na Zuchu. Umeona bwana? Zuchu naye akaja, ndio kipindi kile anasainiwa sijui WCB sijui na nini, miaka miwili tayari mtu ni mchumba, mara drama huku na huku, mara ndoa, hiyo ndoa. Na sasa hivi inasemekana Zuchu anauona moto. Yaani alikuwa anauona moto kwenye kipindi cha mahusiano, lakini sasa hivi naye anauona moto.
Kwenye ndoa, anakuwa na moto kwenye ndoa, hatamani hata, yani anatamani atoke kwenye hiyo ndoa, lakini anaona aibu. Familia haimtaki. Sijui ilikuwaje akaolewa na yeye Zuchu kiboko. Unaona muonaje Zuchu? Zuchu ni kiboko. Kwa hiyo familia ikawa haimtaki, lakini naye kang'ang'ania hivyo hivyo, kasema mimi hapa mimi ndo nitakayeolewa, yani mimi ndo nitakayeolewa. Na alijua kama watu familia nzima Wasafi haimtaki, ndio maana alikuwa anabishana nao sana kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia Mama Dangote, Esma pamoja nao timu nzima ya media house ya Diamond. Wamevurugana sana mpaka madensa wale wakafukuzwa, akina nani, kina Angel Nyigu, akina nani, kina Alia wale wakafukuzwa Wasafi. Sasa hivi Alia ndo karudi. Jamani, Zuchu kapambana, Zuchu kapambana sana. Lakini sasa tuone mwisho wake utakuwa ni nini. Lakini sasa hivi naona hakuna ukaribu tena. Huenda ikawa labda Zuchu ni mjamzito na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wewe unahisi changamoto ya Mama Dangote na Esma, yani familia ya Diamond, kwa nini haitaki yule jamaa awe na mtu? Yani changamoto ni nini? Hii ni NTV, tafadhali subscribe, like, share na comment.